Bwana Pierre ameweza kupeleka msaada kule kwa Jokate Kisarawe, ikiwa ni kama ahadi yake ambayo aliahidi. Hata Jokate mwenyewe nakumbuka alishawahi kusema kwamba Pierre amemwahidi kumpelekea madawati. By the way, Pierre anashughulika sana na utengenezaji ama uuzaji wa furnitures, au sio?
Wacha. Wa furniture, yeah.
So kutokana na kazi yake hiyo, aliahidi kumpelekea Jokate baadhi ya madawati ambayo itakuwa ni kama ni sehemu ya kumsupport kwenye ile harambee yake ama harakati ama kampeni ya kutokomeza zero, au sio?
Wacha.
Yeah.
Safi sana. Mimi nimpongeze Pierre kwa sababu unajua mwanzoni jamii au watu walimchukulia ni mtu fulani hivi mlevi mmoja tu, mtu wa kawaida, lakini leo kama mtu anaamua kwenda kusaidia elimu, unajua zile kuna watu wangapi mjini wana pesa?
Yeah. Mtu wa hovyo hovyo. Okay.
Umeona watu wangapi wako smart wana pesa zao, lakini katika masuala ya kuchangia jamii hatuwaoni. Lakini mtu ambaye walikuwa wanamchukulia mlevi fulani hivi hajielewi, leo hii anasaidia masuala ya kielimu kule Kisarawe. Nimpongeze sana bwana Pierre.
By the way, madawati yenyewe ni yako vizuri sana, ya kisasa zaidi, umeona.
I say.
Jokate mwenyewe ameweza kushare kupitia akaunti yake ya Instagram na kuandika, leo nimepokea madawati 20 yenye viwango vya juu kutoka kwa Pierre Liquid chini ya kampuni ya Afro Furnitures and Hardware. Kwenye harambee yetu ya tarehe 30 mwezi wa 3 mwaka 2019 aliahidi kutoa 100,000, lakini leo amekuja na madawati 20 yenye thamani ya zaidi ya shilingi 100,000. Kwa niaba ya wanakisarawe nasema asante sana kwa mchango wako. Bado ahadi ya kutengeneza madawati na hii kampuni inabaki. Asante. Akawa mention Choice Fashion TZ na kitenge pamoja na hashtag za Tokomeza Zero. Sasa unafahamu Jokate mwenyewe alisema kwamba atamsupport Pierre kwa maana ya kwamba atampa tenda ya kutengeneza madawati yatakayotumika katika shule hii. So Pierre kupeleka hivi madawati haya ni kama sample ama pengine kujenga imani ya Mheshimiwa Jokate, kumwamini na kumpa tenda hii ya kutengeneza madawati mengine mengi ambayo yatatumiwa na shule hii ya Kisarawe.
Madawati 20 ni mengi sana mwanangu, kwa sababu dawati moja utakaa watu watatu.
Mengi sana, mengi. Yeah.
Can you imagine hapo?
By the way, sio hayo madawati unayodhania, tofauti na yale ambayo tumeyazoea sisi, kwa sababu yani ya kisasa kabisa.
Yeah, kibabe. Yeah.
Nadhani mtazamaji utakuwa unaona picha zake hapo. Ni dawati la mtu mmoja, yani anakaa mtu mmoja na yamewekwa kwa mfumo wa chuma, umeona?
Okay, kama yale ya chuo.
Unaweza kaona. Sio mchezo mzee.
Oh, yeah, kweli.
Yeah.
Da, ametisha sana bwana Pierre.
Pierre katisha bwana, mzee wa Liquid. Au sio? So Pierre bwana ameweza kutuonesha kwamba sio tu kupiga gambe, bali anaweza kufanya vitu vingine vya msingi.
Yeah. Yeah. Unajua hili ni funzo kwa hata watu wengine ambao wanatumia liquid, kwamba si kila mtu ambaye anakunywa pombe basi hajielewi au ana mchango kwenye jamii. Amefanya mfano mkubwa sana mwanangu. Madawati 20 sio mchezo.
Sio mchezo, sio mchezo. Hela kubwa sana by the way.
Madawati 20 mwanangu sio mchezo yani.
Yeah.
Ametisha.
So hongera kwako Pierre Liquid, tunaamini wewe umeonyesha mfano na watu wengine ambao wale wapiga gambe kama wewe basi inabidi waige mfano wako, kwa sababu wewe ndo rais wa wapiga gambe wote Tanzania, au sio?
Yeah. Yeah. Timu mlevi wa taifa.
Mlevi wa taifa. Anasema sio mlevi, yeye anajiita mnywaji, kwa mnywaji wa taifa huyo.
Mlevi wa taifa.
Bwana, hongera kwako Pierre Liquid and hongera kwa Jokate Mwegelo kwa kampeni hii kubwa kabisa ambayo inaenda kuwasaidia wana Kisarawe.
Ati nini? Yeah.
By the way, sisi kama SNS vile vile tumekuwa tukimsupport sana Jokate kwa kila hatua ambayo anakuwa anaipitia, au sio?
Wewe vipi? Una mpango pengine kusaidia?
Subiri, mimi nina ahadi yangu kwa Jokate mzee. So nitaitimiza soon man, nitaitimiza kwa Jokate na ahadi yangu kubwa tu.
Safi. Na mimi inabidi nifanye hivyo. Yeah.
Mimi kwa platform nilionayo nitamsaidia. Naweza nisitoe hela mfukoni, lakini nikapeleka watu ambao wanaweza kumpa hela kumsupport, au sio?
Yeah. Hata ukizama pia mfukoni sio mbaya.
Sio mbaya, lakini ndio maana nasema nina option nyingi, whether nikakutana na watu ambao wenye uwezo wa kupeleka hela kule kwa imani yangu ama kwa kuniamini nikawapeleka kule wakaweza kuchangia.
Ukanunua hata yeah.
So platform yangu inaweza kunisaidia na mimi nikakamilisha mengi sana ambayo yanaweza kumsaidia Jokate katika utendaji wake, especially katika harambee hii ama kampeni ya Tokomeza Zero.
Yeah, hata box 10 za kalamu pia ni msaada mmoja wapo.
Yeah. That's right man.
Utafanya kitu kama hicho.
Alright, mtazamo wako ni nini kuhusu Pierre? Hebu dondosha comment hapo ukisema Liquid, sio?
Yeah, mama.
Alright, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.